Saa 7 dhuhuri saa za Afrika Mashariki, wakati wa kukufahamisha taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja, wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kisii leo wanaendelea kupata mafunzo ya umuhimu wa ajira za mazingira. Washikadau katika sekta ya elimu na mazingira wameendelea kuwapa ujuzi kuhusiana na vipi wanafaa kuangazia masuala ya mazingira. Jacob's Ladder Africa wamewahamasisha vijana kushiriki katika ajira za mazingira ili kuleta mabadiliko chanya katika mazingira, uchumi na jamii kwa ujumla. Mwanahabari wetu Alfayo Kombo anaungana nasi mubashara kutoka kaunti ya Kisii atujuze zaidi. Kombo, hali ikoje?
Naam, asante sana Joash Onsare. Nipo hasa katika chuo hiki cha Kisii ambapo ukiangalia nyuma yangu tu ni baadhi ya wanafunzi ambao wanaendelea kuhakikisha kwamba wanajisajili ili kuingia katika ukumbi ule ili waweze kupata mafunzo na kisha swala zima hili la ajira la kijani ambayo ni green employment, hasa wakati huu ambapo ni karne ya 23, kuhakikisha kwamba je, vijana watakuwa wanapata ujira wa vipi, na maswali tutakuwa nauliza hasa wizara ipo hapa, tutakuwa nazungumza na baadhi ya msimamizi huyu wa Jacob's Ladder atueleze wewe unahisi kwa nini vijana hasa katika mafunzo haya.
The main reason why we are focusing on young people is because it's a growing part of the population. In Kenya, it's actually 19.2. The median age is 19.2, and we need to do something quickly to be able to resolve and to give them opportunities really to be able to be productive both now and in the future.
Ukiangalia unahisi kwamba ujira huu wa kijani au green employment, je, ni wa kudumu kwa muda?
Green employment is also called sustainable employment kwa sababu inasaidia vijana kuweza kujitegemea and also to be able to make sure that their environment is enriched. The more we work, the more we develop, the more we deplete our environment if we are not careful. And so by ensuring that the employment is green, we're actually advancing while making sure that we are sustainable both now and in the future.
Je, shirika lenu linafanya mikakati ipi ili kuhakikisha kwamba vijana wanakumbatia ujira huu wa kijani?
Tunawasaidia kupata skills zenye wanahitaji kuweza kujitegemea and to be able to participate in the green economy. Vitu kama e-mobility, renewable energy, agriculture. Wengi wao hawataki kufanya agriculture, lakini tuko hapa leo especially in Kisii kuongea maneno ya agriculture to make sure they understand it's more than digging. There's so many opportunities across the value chain. Alafu kwa muhimu kabisa ni ile conservation of the environment. So kupanda miti ndo tuna emphasize kabisa, especially in this area in Kisii, kwa sababu kuna soil erosion sana na ina affect ile food production yenye tunaweza pata kama nchi. So this is a way of ensuring that the young people participate in ensuring and or rather contributing to food security in the country.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata kutoka kwa wizara, pengine je, ni mikakati ipi ambayo mmeweka ili kuhakikisha kwamba sera na kanuni ambazo mnaziweka zinawiana hasa kuhakikisha kwamba ujira huu wa kijani au green employment inazidi kuimarika miongoni mwa wanafunzi ambao wapo katika vyuo vikuu na vyuo anuai?
Okay, first of all, through the Ministry of Education, we've started the pathways in primary education. And if you look at the CBE education, it has the skills. So now with the green skills, the students are learning from primary, going to secondary school, and then finally in 2029, we shall have them in the university. Now, because it has not started in the university, we started with creating career offices in the universities. Now, this is where this one is factored in.
Kama chuo pengine mtueleze kama chuo ushirikiano huu utakuwa unasaidia vipi ili kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanajiunga na chuo hiki au pia pamoja vyuo vingine watakuwa na faidi kivipi na hasa nyinyi kama chuo?
Kama chuo kwanza tunafurahi sana, tumefaidika kuwa chuo cha kwanza ambacho kina mahusiano na mashirika kama Jacob's Ladder Africa, na tunajua kwamba katika karne kama hizi ambazo wanafunzi wetu si lazima wafanye kazi ambazo wamejifunza na pia kazi ni chache, ni vizuri wakiwa wachanga, wakiwa chuoni, wakati ambapo wanajifunza kozi zao kujiandaa, kwa maana wanaweza kuanza ajira wakati huu, ajira za kipekee, na pia wanaweza kuwa watu ambao wanaweza kuajiri wengine kwa kutafuta suluhu mbalimbali kupitia katika green careers.
Pengine mafunzo haya unahisi yatakuwa yanasaidia vipi ili kusaidia katika utunzaji wa mazingira na kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kuhakikishwa kwamba yako salama?
Vijana wanajua wakiwa katika chuo kikuu wana nafasi, wana nguvu, na hasa tunataka kubadili mawazo yao. Wanaweza wakahifadhi mazingira, vile vile kutafuta ajira katika hayo mazingira. Kwa hivyo si lazima wasubiri mpaka wamalize chuo, na tukifanya hili katika muda, tutapata kwamba tuna vijana ambao wanapohitimu hawakai nyumbani kwamba hakuna ajira. Wanahifadhi mazingira, lakini pia wanaweza kupata mbinu za kujipatia mapato kwa kujifunza careers kama hizi ambazo zinaweza kuhifadhi mazingira.
Naam, asante sana Joash Onsare. Licha tu ya mwaliko huu kuja kwa wanafunzi zaidi ya 200, lakini naona kwamba maelfu ya wanafunzi kutoka chuo hiki wanazidi kufika hasa katika uwanja huu na ukumbi huu wa chuo hiki cha Kisii kuhakikisha kwamba wanapata uhamasisho, bali tu sio uhamasisho, ila kuhakikisha kwamba wao wanapata sera muhimu ili wao kuhakikisha kwamba ni miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapata ujira huu wa kijani, kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira na kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanadumishwa. Kutoka kaunti ya Kisii, jina langu ni Kombo Alfayo.
Na mtazamaji, unavyoyaona kwenye kiwambo hapa, tuyaangazie mengine, na hivi sasa tunaelekea